Bonsi ba Kuria West muhoyere. Mbuya more. Peter nadhani umenipa nafasi niwakilishe mheshimiwa mbunge na sio ile nafasi yangu, si ndio? Haya, mimi ninawakilisha mheshimiwa mbunge Mathias Robi kwa sababu mheshimiwa mbunge Mathias Robi kukuru abayu mbunge mwaka 2012, 13 mpaka sasa hivi 2022, ukweli kabisa ni kwamba mheshimiwa mbunge amefanya mambo mengi. Tangu miaka ya nyuma mimi sikuwahi kuona barabara ya lami Kuria West hii, na tulikuwa na wabunge na walikuwa wanatuwakilisha, kwa sababu tunajua kazi ya mbunge ya kwanza ni kutunga na kupitisha sheria za bunge, na pili ni kuwakilisha constituency yake. Mheshimiwa mbunge ametuwakilisha, na tukiangalia sasa hivi, tukianzia kwa masuala ya maendeleo, barabara ya kutoka Mabera mpaka Motemorabu ni barabara ambayo imeletwa wakati mheshimiwa mbunge yuko madarakani. Barabara ya kutoka Nyabohanse inapita Nyankori mpaka Masaba imekuja wakati mheshimiwa mbunge anafanya kazi. Barabara ile ya kutoka Isibania boda mpaka Kehancha, barabara ya kutoka Kehancha mpaka Tarang'anya mwisho. Na niwaambie ile barabara mheshimiwa alifikisha pale kuhakikisha kwamba nafanya kazi. Ile barabara ilikaa pale zaidi ya miaka 3, etakemukivu na mbunge wa Kuria East agesokivu ya wabo Mbalera. Kumaanisha kwamba mheshimiwa mbunge alileta ile barabara mapema. Haya, tupo na KMTC Kehancha. Hii imeletwa wakati wa mheshimiwa mbunge. Tuko na hii hapa ya Kugweye, hii hapa. Wanafunzi wetu wanasoma pale na wamelipiwa sijui kwa total ile 56,000, kuna pesa walilipiwa wale watajoin for the first 5 years. Hiyo yote ni kazi yake anafanya. Unaona? Na tukisema upande wa mashule, sidhani kama Kuria hii, kunina asomeni shule ichuri hano 2007 to 8, I was in primary school. Ntokage na matuko ya kubirasi. Turaya kuhomichi sukuli. Sidhani kama Kuria hii kuna shule tunaweza tukasimama tukaambiga thini kirasi kino gitahagachiri. Hakuna secondary schools ambayo watoto wana bodi ambayo hajajenga dormitory kose rabara. Sidhani kama ipo. Na kwa sababu amesoma kama walivyokuwa wanasema kwamba hajasoma, nataka niwaambie kwamba alikuwa mwalimu wa secondary school. Alikuwa anafundisha nani? Mwenye Bohansi Girls. Sasa yule amesoma, sio kwamba hajasoma. Na ndio maana anahakikisha kwamba ameinvest kwa education, kwa sababu anajua elimu ndo msingi na elimu ndo kila kitu. Hata uwe na pesa kiasi gani, itafika hatua utaambiwa ujaze fomu, lakini kama hujui kusoma, norachongo atara niege kwengu jazere, nda ujazere buchu. Ndio maana anahakikisha kwamba ameinvest kwenye elimu na watu wanasoma, wanafanya kazi. Na mimi nataka niwaambie pia, nikiwakilisha UDA upande wa kampeni, nataka niwaambie, tukisupport UDA, tunajua huko juu ni naibu wa rais, deputy president atakuwa next president of the Republic of this country kuanzia tarehe 9 mwezi wa 8.
Tuko kwa ubunge, tuko kwa ubunge.
Tunawaambia kwamba
tafadhali, tuko kwa ubunge peke yake. Tuko kwa ubunge, uzuri wa Sasa mambo nani?
Ndio nakuja hapo pia. ya kwa hiyo, Mheshimiwa akiwa pale, tutaendelea kupata maendeleo kutoka serikalini, kwa sababu tunajua UDA ndio itakuwa serikalini na tunasonga mbele. Tumeelewana? Kwa hivyo huyo ndo tutamshikilia, na anasema ya kwamba tarehe 9 muche kwimuka bonsi mumotemeri kura. Hata ichuria anu mwalimu arusi busukuli hano. Kuna mwalimu alitolewa hapa shule ya Mabera, na wazazi wakaandamana kwamba yule mwalimu alikuwa anafanya vizuri. Walienda mpaka kwa mheshimiwa juzi Alhamisi, mheshimiwa akapiga simu na akasema ya kwamba huyo mwalimu kuanzia Jumatatu awe amerudishwa hapo. Si walikuwa pale ambao walikuwepo. Na alisema kuanzia Jumatatu huyo mwalimu atakuwa hapo. Mbona kimukutina bakora? Kwa hivyo mheshimiwa anafanya kazi na anawaomba kwamba muje kuamuka mumpigie kura. Na vamuli, kama nimeongea kitu ambacho kitaumiza mtu, anisamee bure. Na mimi kama kuna mtu ataongea kitu ambacho kitaumiza roho yangu, nitamsamea bure.
Asante.
Asanteni.
Asante.